Naam, tukiachana na masala ya usalama na vile vile masala ya kigaidi, tuelekee kwenye taarifa nyingine inayofungamana na walemavu. Ni afueni kuu kwa walemavu wasio na uwezo wa kuona baada ya tovuti ya kipekee kuzinduliwa na shirika la Safaricom. Tovuti hiyo itawasaidia katika masomo yao na vile vile kujiendeleza maishani. Hussein Mohamed na taarifa ifuatayo.
Kwa wengi ni fahari kuu wakati wanapojihusisha na masuala ya tovuti tofauti katika kompyuta zao, lakini kwa muda imekuwa ni kizingiti kuu kwa wale wasio na uwezo wa kuona. Kwa wanafunzi walio na maono tofauti maishani, hii isalia kuwa tu ndoto, lakini sasa ni afueni baada ya shirika moja kuzindua tovuti ya kipekee nchini Kenya, tovuti kuandika. Kutana naye Nelson Otieno asiye na uwezo wa kuona, anatueleza kutoweza kutumia tovuti kuboresha maisha yao kumesitisha ari na mvuto wa kimaisha kwa wanafunzi wengi.
The braille papers, the braille books, they are so heavy and bulky. Therefore, if they can really supply us with these laptops, it will be of a great value to us. I believe I can go far. That is why I really had interest in it. And I really gave myself time enough to be able to learn computer skills.
When you want to click on M-Pesa, you see you can actually read the word M-Pesa, but behind the link, there should be some text says click here to view the M-Pesa page, which now when the blind person hears that, they can invoke a command of the screen reader, which will then link to that particular page.
Kwa walio na ulemavu huu wanakaidi tovuti kama hizi ndio mwamko mpya katika maisha yao, lakini wanataka msukumo wa serikali. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.